Mahakama moja ya Makadara imeipatia idara ya upelelezi siku 14 zaidi kukamilisha uchunguzi kuhusu uraia wa mwanaume mmoja aliyepatikana humu nchini kinyume cha sheria. Abdihakim Saidi Jama anadaiwa kujipatia kitambulisho cha Kenya kwa njia ya udanganyifu ili apate uraia wa nchi hii.
Abdihakim Saidi Jama alifikishwa mahakamani Makadara jijini Nairobi kujibu shtaka la kuwa humu nchini kinyume cha sheria. Jama kupitia wakili wake anataka aachiliwe huru akiwa hana hatia.
Be allowed to continue and if at all there are any investigations to be made, he may be willing, ready and able to avail himself at the DCI headquarters in the police station.
Mahakama ilikuwa imeipa idara ya upelelezi saa 24 kukamilisha uchunguzi wake, lakini idara hiyo imeomba muda wa wiki 2 zaidi kutokana na kile ilichosema ni hitilafu ilizokumbana nazo kwenye uchunguzi. Hati ya kiapo iliyowasilishwa na afisa wa upelelezi inasema cheti cha kuzaliwa ambacho mshukiwa huyo alitumia kujipatia kitambulisho cha kitaifa cha Kenya, pia pasipoti kiligushiwa.
A government document that was acquired and that is a dangerous person and that is able to interfere with the witnesses.
Hakimu mkuu mwandamizi Helen Okwani ameipatia idara ya DCI siku 14 zaidi kukamilisha uchunguzi wake.